Naam, mtazamaji, huku Rais William Ruto akijiandaa kuweza kuteua baraza lake jipya la mawaziri, sasa kuna utafiti ambao umeweza kufanywa na kampuni ya Poltrack Africa Survey ambapo imebainika wazi kwamba sasa kuna baadhi ya Wakenya ambao wanataka mawaziri wengine waweze kurejeshwa kazini, ambapo utafiti huo umebainisha wazi kwamba kuna baadhi ya Wakenya ambao wanataka yule ambaye ni waziri Profesa Kithure Kindiki kuweza kurejeshwa kazini na pia yule ambaye ni waziri Aden Duale na Davis Chirchir waweze kurejeshwa kazini na yule ambaye ni Mheshimiwa Kipchumba Murkomen. Na ambapo sasa utafiti huu umeweza kuwakanganya Wakenya, ambapo wengi tuliweza kushuhudia kwamba viongozi wengi hapa nchini Kenya walishindwa kutekeleza majukumu yao ipasavyo, na ndio maana Rais William Ruto akaamua kuwafurusha. Lakini utafiti huu ambao umeweza kufanywa umebainisha wazi kwamba sasa baadhi ya Wakenya ikiwa ni asilimia 70 wanataka yule ambaye aliyekuwa waziri wa usalama, namzungumzia Mheshimiwa Profesa Kithure Kindiki, aweze kurejeshwa uongozini ama aweze kuteuliwa kwenye baraza la Rais William Ruto, na pia yule ambaye ni Davis Chirchir pia aweze kurejeshwa kwenye uongozi na Kipchumba Murkomen. Ningependa tu kuweza kupata maoni yako. Je, unafikiria kwamba Ruto anapojiandaa kutengeneza baraza lake jipya la mawaziri anafaa kuweza kuwateua tena mawaziri ambao walifanya kazi na akawafuta, ama maoni yako ni yapi kuhusiana na taarifa hii?